Mpaka leo wanatuambia ya kwamba badala ya nyinyi wananchi kuchagua viongozi ati kwa sababu ya mpango na maono walionayo, wanatuambia tuchague viongozi kupitia kwa lottery ama karata ya kamari. Sijui kabila hii siku gani, sijui kabila hiyo siku ingine, sijui kabila ile siku ingine. Mi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama munataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Mnataka hawa watu watuchezee kamari ya ukabila? Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency ama rotational leadership ama rotational governor ama rotational MPs ama rotational MCAs, tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues. We want leaders to be elected on account of their vision, of their plan, of their manifesto. Ama namna gani? Wakenya wanajua ya kwamba priority sio mambo ya kuunganisha makabila. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have to make sure that every hustle counts. Hawa watu wanatuuzia uoga, wanatuambia msipofanya hii tutawapeleka kotini, msipofanya hii tutawafanyia hii, tutafunga account zenu. Mimi nataka niwaambie hawa wajamaa, you are not going to sell us fear. We are not going to buy your threats and your blackmail and your intimidation. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema, hatuwezi kurudi nyuma. Kenya ni yetu sisi yote, na tunasema kazi ni kazi. Tunakubaliana watu wa Bomet? Tunakubaliana.